Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya nne ya simulizi yetu nzuri inaitwa Penzi la Binti wa Kihindi iliyoandikwa na mtunzi Elia Gwaeje. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya tatu tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo nilikuwa nimeshamfikisha tayari Sari kule nyumbani kwangu ambako nilikuwa naishi, na ilikuwa na mara baada ya kuondoka tu ambapo wazazi wa Sari walikuwa kwenye kikao kule ofisini. Mara ghafla tukasikia kwamba watu walikuwa wanagonga mlango na walikuwa wanataka kuondoka na mimi. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii. Ni sehemu ya nne ya simulizi yetu nzuri inaitwa Penzi la Binti wa Kihindi. Nyinyi ni akina nani? Sari aliwauliza vile wanaume wale takriban sita ambao walikuwa wananisukuma mimi nikaanguka chali pale pale, na kisha walimkamata Sari na kisha kumtupia kitandani, na mmoja alimshikilia ili kusudi asifurukute. Walibaki watano ambao hawa walikuwa wamenizunguka mimi kwenye chumba changu hicho kidogo. Mnataka nini? Niliwauliza vile vijana wale. Tumetuma tuje kukufunza adabu. Yule ambaye ndiye alikuwa anaonekana kwamba ndiye kiongozi alinijibu vile na kuwaonyesha wenzake ishara. Walikuwa wameshafunga mlango wangu kwa ndani na kisha walianza kunipiga ngumi kila eneo la mwili wangu na makonde, nikiwa na furukuta furukuta kutaka kujitetea. Wawili wakanikamata mikono na kisha kunibana nisifurukute zaidi. Wakati ule Sari yeye alikuwa anapiga makelele tu kitandani, ambayo haya yalikuwa yanasababisha wapangaji na mama mwenye nyumba wasoge mlangoni kwangu kujaribu kutoa msaada, lakini bado haikuwezekana kabisa, maana njia ilikuwa ni moja tu, kuvunja mlango ule. Jamaa wale sasa walipoona watu walikuwa wameshasogea sogea, wakaambizana waondoke, wakaanza kuwatisha watu nje kwamba walikuwa na silaha nzito nzito. Watu waliogopa. Jamaa walifunga mlango na kisha kutoka, na kumbe walikuja na bajaji yao wakaingia na kuondoka kwa kasi, wakiwaacha watu midomo wazi tu. Vipi, uko sawa Paulo? Sari akaniuliza vile, na huku alikuwa anajaribu kuniinua pale chini. Niko sawa tu. Nilijibu vile, na huko nilikuwa najaribu kuinuka, lakini kila ambapo nilikuwa napagusa palikuwa panauma kweli kweli kutokana na ngumi za wanaume wale watano, hasa kwenye maeneo ya mabega, kifuani pamoja na tumboni kidogo, hali iliyosababisha nitokwe na damu puani. Kulikoni tena jamani? Mama mwenye nyumba naye akauliza vile. Walikuwa wanasaidia na kuniinua na kisha kunikalisha kitandani na kunilaza. Asanteni sana jamani, nitamshughulikia tu. Asanteni, samahani sana kwa kilichotokea. Sari aliwaambia vile wapangaji wenzetu pamoja na majirani na mama mwenye nyumba walitoka wote, na huku alikuwa anaendelea tu kuhadithiana, kila mmoja akisema la kwake. Sari aliufunga mlango wangu kwa ndani na kurudi kitandani kule ambako nilikuwa nimelala mimi. Vipi hawajakuumiza? Nilimuuliza vile Sari. Hapana Paulo, mimi niko sawa kabisa. Ni nani ambaye atakuwa amefanya hivi? Huenda atakuwa ni mchumba wako Harijuni. Harijuni sasa atakuwa amepajuaje hapa ambako nakaa? Na Yesu atakuwa ametufuatilia sana kwa nyuma wakati tunakuja. Nilimjibu vile Sari ambaye huyu alitikisa kichwa tu. Twende hospitali. Hapana, hapana, haina haja ya kwenda hospitali. Nilimkatalia kabisa Sari ambaye huyu alinisisitiza kwenda hospitali, lakini bado nikamgomea tu. Alienda kununua mabarafu na kuanza kunikandakanda hasa maeneo ya usoni ambapo nilikuwa nimevimba vimba muda ule. Siku yetu iliisha hivyo nikiwa na maumivu kutokana na kipigo ambacho nilikuwa nimepokea kutoka kwa wajamaa. Walikuwa ni sita, walikuwa wametumwa na Arijuni, ingawa sikuwa na uhakika katika hilo, lakini kutokana na mazingira ya kinachoendelea kwa 90% niliamini moja kwa moja lazima atakuwa ni Arijuni tu mchumba wa Sari ambaye huyo aliweza kunitwanga ngumi aliponikuta nimekumbatiwa na Sari pale dukani kazini. Kwa hivyo lazima asingeweza kunitumia watu kuja kunipiga ili kusudi kunitisha niachane kabisa na Sari. Alikuwa anahisi mimi ndio kizuizi kikubwa cha Sari kutomkubali kuolewa naye. Usiku uliingia, Sari akiwa anahangaika kweli kweli kupika chakula, wali na nyama ya kuku. Wapangaji wenyeji ndio waliokuwa wanamsaidia kumnunulia mahitaji kwa kutumia watoto wao. Akaivisha chakula vizuri. Nilikuwa namhurumia kweli kweli msichana huyo vile ambavyo alikuwa anahangaika hangaika na jiko la mkaa kupika nje kwenye korido ya vyumba vya wapangaji mpaka alipomaliza na kuandaa chakula kile. Karibu chakula Paulo. Asante, nilimjibu vile na kisha kukaa kitako, na huku tulikuwa tunatazamana tu.
Akaninawisha mikono yangu na kisha nikaanza kula, na huku alikuwa ananitazama tu. Nikulishe? Hapana Sari, mbona nawe hauli sasa? Mimi nitakula mpaka wewe nikuone unakula. Nilimjibu vile msichana huyo na kisha alitabasamu tu na kuanza kula. Mapishi yangu yavumilia tu jamani. Kwa nini unasema hivyo Sari? Hata sijui kupika vizuri. Mbona chakula kizuri tu na kumbe mnakulaga wali na nyinyi? Ndio, lakini sio kama huwa kwenu. Wali wetu ni tofauti kidogo, ni pamoja na biriani. Mimi sijawahi kabisa kula biriani, nasikiaga tu kila siku kwamba kuna biriani. Basi nitakupikia kesho biriani la Kihindi, alinijibu vile Sari, na kisha tulikuwa tunaendelea kula na huku tulikuwa tunazungumza. Tulipomaliza kula aliniandalia maji ya kuoga na kisha kunishika akanitaka kunisindikiza bafuni, lakini nikamzuia, maana nilikuwa nina nguvu zangu mwenyewe kwamba sijisumbue mtoto wa watu. Nilienda kuoga na kisha akaoga na yeye pia. Mimi nikatangulia kupanda kitandani. Niligeukia ukutani kusudi nisimuone wakati anabadilisha nguo zake. Alivaa zile zile tu kwa sababu hakuwa na nguo nyingine. Alipanda kitandani na kulala. Safari hii tuligeukiana tukatazamana tu, na kisha kila mmoja alipitwa na usingizi kwa wakati wake. Yeye alitangulia kulala na mimi nikafuata kulala baadaye. Nilijiona nipo kwenye bustani nzuri ya maua nikiwa nimevaa nguo za Kihindi kama kina Shah Rukh Khan, na huko nilikuwa naimba nyimbo za Kihindi na Sari alikuwa mbele yangu anacheza na kufurahia. Tulikuwa tunaimba wote na tulikuwa kwenye furaha kubwa kweli kweli. Lakini mara ghafla ukasikika mlio wa risasi iliyompata Sari kifuani. Alianguka mbele yangu nikiwa nashuhudia. Kutazama pembeni, aliyempiga risasi alikuwa ni baba yake mzazi Mzee Gadhiri, na huku nyuma yake kulikuwa na Arijuri mchumba wa Sari pamoja na Rauri kaka wa Sari na vijana wengine ambao hawa sikuwa nawajua kabisa. Sari! Nilipiga makelele vile mara baada ya kuona kwamba Sari alikuwa ameanguka chini. Kushtuka, kumbe bwana ilikuwa ni ndoto. Nilimkuta Sari alikuwa amelala na kichwa chake alikuwa amelaza kifuani mwangu. Na sasa alifumbua macho yake kwa sababu nilimtingisha tingisha nilipokuwa nimeamka kutoka kwenye ile ndoto ambayo nakiri kabisa kwamba haikuwa ni ndoto nzuri. Paulo, vipi, kuna tatizo? Akaniuliza vile na mimi nikawa namtazama tu usoni. Hapana, ni ndoto mbaya tu nimeiota. Ndoto gani yote na Paulo? Akaniuliza vile. Nikataka nimsimulie lakini nikasita nisije nikamjengea hofu bure akapata presha mtoto wa watu. Nimeota tu kwamba napigana na watu, sasa siwaelewi ni akina nani. Nikamdanganya vile. Pole. Asante. Nilimjibu vile na tukabaki tunatazamana tu kwa sekunde kadhaa. Akashtuka alipotambua kwamba yupo kifuani mwangu, akataka kujitoa lakini nikamzuia. Nilimtazama tu na kisha nikambusu kwenye paji la uso wake na kuyafumba macho yake kwa mkono wangu. Nilimwambia kwa lugha ya ishara kwamba si hofu, yupo kwenye mikono salama kabisa, aendelee kulala tu. Msichana huyu wa Kihindi alitabasamu na kujikunja zaidi. Aliendelea kulala kifuani mwangu vile vile, na huku mimi usingizi ulikuwa haupo kabisa. Nilikuwa nafikiria tu ile ndoto ambayo nilikuwa naota. Nilikuwa nawaza kwamba isije ikaje kutokea kweli kabisa siku moja ya kwa matatizo. Nilishusha pumzi ndefu na kuanza kutafuta usingizi ambao kuupata tena ilikuwa ni kazi kweli kweli, maana ndio kwanza ilikuwa ni saa 7 za usiku muda ule. Niliangalia fursa hii ya kulala na msichana huyu wa Kihindi tena mrembo kweli kweli. Mwili ulikuwa unanisisimka na damu ilikuwa inachemka sana. Viungo vyangu vya mwili vilikuwa tayari kwa lolote litakalofuata. Lakini akilini mwangu niliona kwamba sio vyema kuutumia upendo wa msichana huyu kuutumia mwili wake vile ambavyo nataka, na mwisho wa siku nisiwe naye, niache jeraha kwenye moyo wake. Maana sikuwa na uhakika kabisa na safari hii iliyokuwa imejaa misukosuko na akatia aibu kwenye familia yake. Na kingine nilikuwa nafikiria mchumba wangu Rachel ambaye huyu alikuwa ameninunia bado kwamba nitamsaliti vipi wakati tayari nilikuwa nimemkosea. Yote nilikuwa natafakari kwa pamoja, ingawa nilishaanza kumpenda penda Sari, lakini sasa hata asili zetu zilikuwa hazifanani. Nikawaza bora kesho nikaonane na Rachel nimweleze kilichotokea ili kusudi asinifikirie vibaya. Kulikucha mapema kabisa asubuhi, nikafumbua macho yangu na kumkuta Sari alikuwa yupo kitandani wala ndani. Nikainuka na kisha kukurupuka kitandani. Nilikuwa na wasiwasi kweli kweli, maana ndani kulikuwa kimya kabisa. Kutazama saa yangu kwenye simu ilikuwa ni saa 1 za asubuhi. Sari, nilimuita vile, na muda ule ule sasa nikaona mlango alikuwa anafunguliwa. Nilimshuhudia Sari alikuwa amebeba vyombo mikononi ambavyo alikuwa ametoka kuviosha nje. Nilishusha pumzi ndefu na kujipiga kichwani kutokana na wasiwasi ambao nilikuwa nimejawa kijinga tu.
Umeamkaje Paulo? Akanisalimia vile Sari. Mimi niko salama tu, za kwako? Nzuri tu. Yaani ndio umeamua kujisumbua kweli na asubuhi asubuhi yote hii Sari? Kujisumbua vipi wakati vyombo vilikuwa tayari na chai tayari? Oga upige mswaki basi nikuandalie. Aliniambia vile msichana huyu, nikamtazama tu na kushindwa kummaliza, maana nilikuwa namshangaa sana maisha ambayo alikuwa anaishi kwao yeye. Kila kitu ambacho alikuwa anahitaji alikuwa anapewa. Pesa zilikuwa nyingi tu, magari walikuwa anabadilisha kila siku, lakini matendo yake ambayo alikuwa anafanya hapa kwangu mimi mlala hoi, nilikuwa sijatarajia kabisa kama yatakuwa ni haya. Nilioga na kisha kubadilisha nguo, na huku yeye alikuwa ananipisha kwa kutoka nje mpaka nilipomaliza. Nikanywa chai ambayo alikuwa ameniandalia na kisha nikaanza kuvaa viatu vyangu taratibu. Unaenda wapi sasa Paulo? Naenda mjini tu mara moja. Basi twende wote. Unaenda kufanyaje? Naenda kutafuta kazi, kuna ishu moja hivi rafiki yangu aliniahidi. Mbona sasa mapema kama hivi, usingepumzika tu mpaka kesho? Tutakula tu kwa sababu mimi nina akiba kidogo. Najua kama tutakula, lakini lazima kama mwanaume nitazame mbele na sio sasa hivi. Wewe baki tu, lakini kwa makini sawa. Nilimwambia vile Sari na huko nilikuwa namshika kidevu chake. Sawa basi, safari njema. Na pia ubaki salama. Nilimjibu vile na huko nilikuwa nambusu kwenye paji lake la uso. Alitabasamu, nikataka kuinuka kuondoka, lakini akanikamata mkono wangu na kisha akanisogelea taratibu. Nikawa na wasiwasi na kile ambacho alikuwa anataka kukifanya, labda kunikumbatia ama kunibusu kinywani, lakini kumbe alikuwa na shida na shati langu tu. Akaniweka vizuri kola ya shati langu na kisha nikashusha pumzi ndefu ya wasiwasi. Nilikuwa na tabasamu na akatabasamu, nikatoka na kumwacha pale nyumbani. Safari yangu wala haikuwa ni mjini kama ambavyo nilikuwa nimemwahidi Sara kwamba naenda kutafuta mishemishe, ingawa nalo lilikuwa ni lengo langu, lakini haikuwa ni siku ya leo. Safari yangu ya leo ilikuwa ni kwenda kumwona Rachel mpenzi wangu na kumweleza ukweli wa kila kitu ambacho kimetokea, na ikibidi nimwombe msamaha tu yaisha kama hatokubaliana na ukweli wangu. Nilipofika kwao kabisa kwa wazazi wake, nilimkuta tu mdogo wake ambaye huyu aliniambia kwamba dada yake Rachel alikuwa ametoka muda si mrefu ameenda kwa rafiki yake ambaye huyu nilikuwa namjua vizuri kabisa kwa jina la Rose, ambaye kwake pia nilikuwa napajua, ananiitaga shemeji. Ikabidi sasa nifunge safari mpaka kwenye nyumba, kwenye chumba ambacho alikuwa amepanga Rose. Nilipofika nyumba hiyo, kabla sijaingia ndani, kwa sababu nilikuwa nimetokea kwa upande wa nyuma, nilipita kwenye dirisha la chumba cha dada huyo rafiki mkubwa wa Rachel na kusikia kicheko kikali cha Rachel mwenyewe chumbani. Nikalazimika sasa kusimama kwanza dirishani pembeni kusikiliza maongezi yale. Kwa shosti, unataka kuniambia kwamba umepata buzi lenye mihela yake ama sio? Rose alimuuliza vile Rachel. Shoga yangu ni mtu mzima, lakini ana mihela yake, ana gari, ana nyumba tatu, na akisema kwamba nyumba yake moja atanipatia mimi nikae, ama atanijengea ya kwangu kabisa ili kusudi niwe naishi. Upo hapo shosti? Rachel alikuwa anajibu vile. Nipo nyonyo, lakini sio mume wa mtu kweli huyo, ama ameachana na mke wake? Rachel, usije ingia kwenye matatizo anakuambia eh? Yaani mimi nasema kwamba awe mume wa mtu awe mume wa jini ama wao wameachana na mke wake, mimi sitojali kabisa. Mimi ili mradi nakula vizuri, napata kila kitu ambacho nahitaji. Na mwezi ujao wanasema kwamba ataniagizia gari. Alafu jua kwamba niko naye mwezi wa tatu sasa hivi. Yaani unamaanisha kwamba wakati bado uko na Paulo ndo kubwa, huku ulikuwa na huyo baba ndo kidumu cha maji? Shoga, maisha kujiongeza wewe. Paulo nimemlialia tu viola vyake vya madafu basi. Alafu Paulo ndio muoaji kabisa. Lakini huko kwingine mimi nashona tu ninavyotaka na kuliwa naliwa kama kawaida. Akija siku tunaenda huko kwenye mahoteli kulala, Paulo nampigaga Kiswahili tu kwamba nipo kwenye mkesha kanisani. Basi akisikia tu habari za mkesha kanisani mpaka hela ananitumiaga. Na kumbe mwenzake ananiongezeaga tu, nachukua bajaji nikitoka hotelini kwa huyo mzee. Nilimsikia Rachel mpenzi wangu akiwa anazungumza maneno hayo ambayo yalinichoma kweli kweli moyo na kunifanya miguu yangu ishiwe nguvu kabisa. Nilijikuta nakaa chini kwenye mchanga pale pale bila kutaka, mara baada ya kusikia maneno hayo ya Rachel ambayo yalikuwa na uchoma kweli kweli moyo wangu, wakati akiwa anamwambia rafiki yake Rose. Hakuna siku ambayo nilikuwa na pesa na msichana huyo mpenzi na mke wangu mtarajiwa nikamnyima kile ambacho alikuwa anahitaji, na wakati mwingine nilikuwa nashinda njaa kwa ajili yake mimi, lakini kumbe sikuwa peke yangu kama ambavyo mimi nilikuwa nadhani na kama ambavyo alikuwa ananiambia yeye wakati wote kwa maneno yake matamu, na kumbe kulikuwa na wanaume wengine alikuwa anawapatia haki yangu, na sidhani kama atakuwa ni huyo baba tu ambaye yeye alikuwa anamsemea, ambaye wadada wa mjini wanapenda kuita sponsor. Inawezekana kabisa kuna wengine zaidi ya huyo, vijana kama mimi, Maana alivyokuwa anaendelea kuzungumza niligundua hilo. Nikawaza niingie ili kusudi nimuone ama nisiingie, lakini nikaona kwamba nikiingia naweza nikashikwa na hasira nikajikuta niko nafanya maamuzi ambayo sio mazuri, na yakapata sababu akiunganisha na tukio la juzi lililotokea. Nikaonekana kwamba mimi ndio mkorofi sasa. Taratibu niligeuka safari ya kurudi zangu nyumbani, lakini uso wangu ulikuwa natazama chini muda wote. Kiukweli nilikuwa nampenda sana huyu Rachel, na ni zaidi ya kumpenda dada huyu. Na tena tulikuwa tumekutana kanisani, mahali ambapo nilikuwa naamini kwamba ni salama kabisa kukutana na mwanamke wa kuoa, lakini kumbe nilikuwa najidanganya tu. Njia nzima nilikuwa natembea kama sijielewi kabisa. Mwili ulikuwa barabarani unatembea, lakini akili yangu ilikuwa mbali kabisa na waza. Nilikoswa na bodaboda na baiskeli njiani. Nilikuwa natukanwa na madereva walionikosa kosa. Nikawaomba radhi tu, maana hawakujua kabisa kile ambacho nilikuwa nakipitia kwa muda ule. Hata nilipofika nyumbani sikuelewa kabisa. Nilimkuta Sari alikuwa nje tu anazungumza na majirani, na huko alikuwa anabandika maharage ya kula mchana, maana muda huu ilikuwa ni kama saa 4 za asubuhi. Nilipita mpaka chumbani bila kuzungumza chochote. Nilifika na kisha kukaa kitandani na kujitupa kama mzigo. Nikajilaza chali, na muda ule ule sasa Sari aliingia. Paulo. Naam, nilimwitikia vile kinyonge kwa sauti ya chini kweli kweli. Kuna usalama kweli? Ya. Unadanganya Paulo. Kuna pesa yangu ambayo nilikuwa nategemea nitapewa leo, kuna mtu nilikuwa namdai, lakini ameondoka kabisa na amehama pale ambapo alikuwa anaishi, na amebadilisha kabisa hata nambari yake ya simu haipatikani tena. Ilibidi tu sasa nidanganye kwa sababu sikutaka kumwambia Sari kweli. Sasa ni hilo tu Paulo jamani. Samehe tu, utafanyaje sasa? Pesa nyingi na nyingi tu zitakuja sawa, aliniambia vile Sari, na huku alikuwa tayari amekaa kitandani pembeni yangu. Sawa, nilimwitikia vile na huku nilikuwa namtazama. Tabasamu basi nawe Paulo. Sari aliniambia vile na huku alikuwa ananifinya finya miguuni. Nilicheka na kurusha mguu wangu. Acha mambo yako bwana Sari. Wewe ukiniona hata upendezi kabisa. Pia unatisha, hujajiona tu, aliniambia vile Sari akianza kunitekenya kwenye mbavu. Nikashindwa kabisa kujizuia, nikaangua kicheko cha sauti pale pale. Sari, niache bwana. Sikuachi kabisa leo, akaniambia vile. Alikuwa anazidi kunitekenya na mimi sikukubali kabisa. Nikamshika na kisha kuanza kumtekenya na yeye. Tukawa sasa tunatekenyana kama watoto. Kama mtu angeingia chumbani pale muda ule, basi angeshangaa kweli kweli kutuona tukiwa katika pozi kama hilo. Sari alikuwa anazidisha kunichokoza chokoza. Nikajikuta nilikuwa namshika na kumweka chini akilala chali, na mimi nikamlalia juu yake, vifua vyetu vikiwa vimegusana, nyuso zetu zilikuwa zinatazamana, pua zetu zilikuwa zinagusana karibu kabisa. Nilianza kuhisi mwili wangu kama ulikuwa umepigwa na shoti ya umeme, na mapigo ya moyo wangu yakaanza kukimbia kwa kasi kweli kweli isiyokuwa ya kawaida, na sio kwangu tu, hata kwa Sari pia niliweza kuhisi mapigo yake ya moyo yalikuwa yanabadilika pia kupitia mishipa yake ya shingoni ambayo hii ilikuwa inadunda kwa kasi kweli kweli, na midomo ya lipsi zake zilikuwa zinacheza cheza kama alikuwa anatetemeka tetemeka, na kope za macho yake zilikuwa zinafumba fumba hivi haraka haraka. Ulipita ukimya wa takriban sekunde 15. Nilikuwa natamani kuibusu midomo yake midogo na laini, naye alikuwa amefumba macho yake muda ule. Na samahani, nilimwambia vile. Usijali, aliitikia vile Sari kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anashusha pumzi ndefu kama vile mtu alikuwa ametua mzigo mzito hivi. Nikatoka juu yake na kukaa karibu, na huku nilikuwa najikuna kichwani. Hivi hilo gauni ama sketi? Nilimuuliza vile. Gauni ile, kuna mtepsa nguo mmoja hivi amepita hapa nikanunua kusudi inifai baadaye. Utanipeleka basi sokoni nikanunue vigauni vya kuvaa siku mbili tatu. Akaniambia vile Sari, na huku alikuwa anatoka pale kitandani. Sawa basi, saa 10 hivi kuna, kabla hata sijamaliza sentence yangu tukasikia mlango ulikuwa unagongwa, lakini ilikuwa unagongwa kwa utaratibu tu. Mgeni nini? Karibu, Sari alizungumza vile na huku alikuwa anafungua mlango, na mimi nikajilaza kitandani chali. Sari, nikasikia sauti ya mwanaume ikiwa anazungumza vile huko nje ambayo haikuwa ngeni kabisa masikioni mwangu. Baba! Sari alishtuka kweli kweli, nami nilikurupuka kitandani kama mwehu na kwenda kutazama mlangoni, na ni kweli kabisa alikuwa ni mzee Gadhiri, uso kwa uso na macho kwa macho na mimi muda ule. Nilibaki tu nikiwa nimetoa macho mara baada ya kukutana na huyo mzee uso kwa uso, ambaye huyu Alikuwa amefuatana na kijana wake Rauli ambaye huyu alikuwa amesimama nyuma yake tu. Shikamoo baba. Sari alimsalimia vile baba yake na huku alikuwa anamtazama kaka yake Rauli. Marhaba, nimekufuata hapa ili kusudi tuende nyumbani. Shikamoo mzee. Nami nikamsalimia vile mzee huyu ambaye alikuwa ni bosi wangu, lakini akanitazama tu kwa macho makali bila kunijibu salamu yangu. Baba, mimi hapa najikuta niko salama, wala usijali kabisa. Sari, msikilize baba anachokuambia, mbona unakuwa mjeuri jeuri wewe? Rauli akaingilia kati vile. Rauli, naomba niache kwanza nizungumze mimi na dada yako. Sari mwanangu, twende nyumbani. Mzee Gadhiri alimtuliza vile Rauli kwa kumshika begani. Sari akanigeukia mimi na kisha kunitazama kama anahitaji ruhusa yangu, nami nilitikisa kichwa kuashiria kwamba kubaliane tu na wito wa baba yake, na kisha akageuza shingo yake na kumgeukia baba yake. Mimi nitakuja na nyinyi nyumbani baba, lakini naomba uniahidi kitu kimoja. Ni kipi hicho Sari mwanangu? Niambie tu. Baba, mimi sihitaji kabisa kusikia habari za harusi wala ndoa kwa sababu simpendi huyo mtu ambaye mnataka kunilazimisha niolewe naye. Yaani kisa tu baba yake ni mwanasiasa mkubwa nyumbani India, ndio mnataka na mimi niolewe naye. Mimi sihitaji kabisa baba, kwa hivyo naomba mniahidi hilo. Sawa, nimekusikia mwanangu, twende nyumbani sasa. Mazingira haya hayakufai kabisa binti yangu, utaumwa bure hapa. Mzee huyu alimwambia vile binti yake, na huku alikuwa anaangalia angalia ndani ya chumba changu. Siwezi kuumwa baba, wanaoishi hapa mbona wote hawaumwi? Ukishabeba basi vitu vyako tuondoke. Mzee Gadhiri alimwambia vile Sari ambaye huyu aliingia chumbani na kuanza kukusanya kusanya vitu vyake tayari kwa safari ya kuondoka na baba yake pamoja na kaka yake. Karibu ndani mzee, nilimuongelesha vile. Humu ndani ama ni pangoni humu? Rauli akanijibu vile kwa niaba ya baba yake ambaye huyu alikuwa ananitazama tu. Nikaishiwa pumzi na kurudi ndani ambapo alikuwa Sari. Paulo, lile gauni langu la Sari nitaliacha kwa sababu nimelifua. Utanitolea nikirudi nitalichukua maana bado bichi. Una uhakika gani kama utarudi hapa? Nitarudi tu, kwa nini nisiweze kurudi? Sawa, nilitikisa kichwa tu kukubaliana naye. Bye Paulo, eh? Kwaheri Sari. Nilimjibu vile na kisha Sari alitabasamu na kugeuka haraka kutoka, lakini aligeuka tena na kisha kunifuata karibu. Kuna kitu muhimu sana nimekisahau Paulo, akaniambia vile akiwa ananishika mikono yangu miwili kwa sauti ya chini tu. Ni kitu gani hicho? Nilimuuliza vile, na badala ya kunijibu msichana huyu sasa mrembo akanibusu shavuni na kisha alitabasamu na kugeuka kutoka nje, nami nilishusha pumzi ndefu nikiwafuata nyuma nyuma, lakini kwa umbali, wakati akitoka na babake na kakake Rauli mpaka kwenye gari lao lililokuwa limepakiwa nje. Waliingia ndani ya gari lilipoanza kuondoka, Sari akawa sasa ananipungia mkono kuniaga kupitia dirishani, nami nilikuwa nampungia mkono mpaka gari lao kubwa na la kifahari lilipotokomea kwenye upeo wa macho yangu. Paulo, wewe umempata wapi huyu msichana jamani? Niliulizwa vile na jirani moja, na huko alikuwa na wenzake waliokuwa wametoka kuchungulia, na kumbe nao walikuwa nyuma yangu tu wakimwaga Sari, naye alikuwa anawaaga. Sikuwaona, nikajua muda ule nilikuwa naagwa mimi peke yangu, na kumbe tulikuwa pamoja na majirani wapangaji wenzangu. Ni story ndefu kidogo, nilimjibu vile huyo dada. Yaani ule msichana kumbe ni tajiri kwa jamani namna ile. Tutamisi jamani, alafu ni mchangamfu huyo. Anacheka na kuzungumza na kila mtu, yani siku moja tu tumeshamzoea kama tumekaa naye mwaka mzima. Yani pale mke umepata Paulo, kusema kweli. Mama mwingine alizungumza vile. Asanteni sana jamani, niliwajibu vile na kisha nikataka kuingia ndani, lakini nikaliona gauni la Kihindi la Sari, lile la Sari ambalo walikuwa wameniambia nimtolee alilokuwa amelifua, lilikuwa linaning'inia tu kwenye kamba. Ikabidi sasa nilifuate nikaligusa kama lilikuwa limeanza kukauka, ndipo nikashindwa kabisa kuliachia. Nilibaki tu nikiwa nalitazama nikimkumbuka sana msichana huyu. Muda mfupi tu ambao Sari alikuwa ameondoka, nikaanza kuhisi upweke wa hali ya juu kweli kweli, kana kwamba alikuwa ameondoka mwezi mzima. Ikabidi sasa ile gauni nilitoe nikalianike ndani, wasije vijana wa mtaani wahuni wakakatiza wakalipenda wakalinyakua. Nilipofika nilikuta mboga aliyobandika Sari ikiwa jikoni inachemka. Nilitoa na kisha kumpatia mpangaji wa chumba cha pili tu aibandike kwake kusudi ya ile, maana sikuwa na hamu ya kula kabisa. Mtu wa kula naye ndio huyu alikuwa ameshaondoka. Nikaingia chumbani kwangu na kisha kujifungia tu mlango kwa ndani. Nilijitupa kitandani nikalala chali. Chumba nilikuwa nakiona kama kilikuwa kimepoa kweli kweli bila uwepo wa Sari. Nilianza na kuwazua na mwisho wa siku nikapitiwa tu na usingizi.
Nilikuja kushtuka kama mishale ya saa 8 hivi za mchana. Ilikuwa na karibia saa 9 mchana. Nilichukua simu yangu na lengo langu lilikuwa niangalia kama Sari alikuwa amenitumia ujumbe wote na kunipigia kama amefika salama nyumbani, na kama hajafanya hivyo basi nimtafute mimi kusudi nimuulize. Nilipoitazama simu yangu sikukuta ujumbe wote wala simu ambayo haikuwa imepokelewa, yani miss call. Ikabidi sasa nianze kumwandikia ujumbe Sari, lakini kabla sijaanza kuandika ujumbe ukaingia ujumbe mfupi kwenye simu yangu ambao huu kwa kudhani kwamba ni wa Sari. Nilifungua haraka haraka, lakini nikakutana na habari ambayo sio tu zilikuwa zimeshtua macho yangu bali ziliushtua hata moyo wangu. Meseji ilikuwa inasomeka hivi: Sari amepata ajali mbaya sana ya gari, yeye, baba yake pamoja na kaka yake. Ilikuwa ni meseji ambayo ilikuwa inamhusu Sari, baba yake Mzee Gadhiri pamoja na kaka yake Rauli kwamba walikuwa wamepata ajali. Meseji ile ilinichanganya kweli kweli. Muda ule ule sasa nikampigia Sari simu, lakini sauti ya kike ikanijibu, namba unayoipiga haipatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye. Nilikata na kisha kupiga tena, lakini jibu lilikuwa ni hilo hilo. Nilipiga simu ile zaidi ya mara 15 tena na tena, na nikawa napiga kila zikipita dakika kadhaa, lakini bado jibu lilikuwa ni lile lile. Nilishuhudia simu yake ilikuwa ina chaji. Nilikumbuka kwamba wakati anatoka Sari niliona kabisa kwamba simu yake ilikuwa na chaji vizuri kabisa ya kutosha na ilikuwa hewani vizuri kabisa. Sasa imekuwa vipi tena hapatikani sasa hivi? Wasiwasi ukazidi kunitanda nikihisi kama sielewi kabisa. Yaani wakati mimi nataka kuzama kimapenzi kwa msichana huyu ndio majanga yanatokea tena, anataka kuniacha. Nilikataa kabisa kukubaliana na hilo. Nikanyanyua simu yangu na kisha kupiga tena na tena kwa zaidi ya dakika 10 bila majibu yoyote. Ndipo sasa akili ikanijia, nikaipiga ile namba ambayo ilikuwa imetuma ule ujumbe, lakini simu ya huyo mtu nilikuwa nimempigia iliita tu bila kupokelewa. Nikapiga tena na tena, mwisho wa siku ikawa nakatwa tu kwa makusudi, yani ilikuwa naita na inakatika pale pale. Wakati ule nikaanza kuvaa raba zangu haraka haraka miguuni kusudi nitoke, ingawa nilikuwa sijui kabisa natoka naelekea wapi. Yani nilikuwa ni kama niliyechanganyikiwa tu, na ndipo meseji ilipoingia kwenye simu yangu. Habari, samahani, siwezi kupokea simu kwa sasa. Tuko wodini, Sari amelazwa na baba yake pamoja na kaka yake. Hospitali gani? Nikauliza vile. Akanitajia jina la hospitali moja ngeni ya Kihindi ambayo hii nilikuwa sijui kabisa. Iko maeneo gani hiyo hospitali? Wewe chukua bajaji ama pikipiki alafu mwelekezi akulete mpaka hapa hospitali. Fanya haraka kama nakuja kwa mwana Sari, maana watahamishwa hospitali kuu masaa mawili yanayokuja. Hapa anapatiwa huduma ya kwanza tu kwa sababu hali zao ni mbaya sana. Ukifika hapo stendi nijulishe, maana hospitali hii ipo ndani ndani karibia na nyumbani kwake na Sari. Akanitajia jina la hospitali kubwa la Wahindi pale mjini ambayo hii nilikuwa naifahamu vizuri kabisa, ambayo aliniambia watahamishiwa huko masaa machache yajayo. Sikutaka hata kupoteza muda. Nilitoka pale chumbani kama ambaye nilikuwa nakimbizwa na mtu vile, maana nilikuwa mbio mbio mpaka wapakaji wenzangu akawa sasa wananishangaa. Moja kwa moja nikaita bodaboda na kisha kuirukia. Nikamweleza yule bodaboda aendeshe kwa kasi sana, naye alifanya vile kama ambavyo nilikuwa nimemweleza. Nilifika kwenye stendi ile ambayo nilikuwa nimeelekezwa. Sikuwa na pesa kabisa mfukoni muda ule. Nilimtumia dereva bodaboda pesa yake kwa simu ile 10,000 ambayo ilikuwa imebaki kwenye hela ambayo Sari alinitumia kupitia simu ya rafiki yake. Dereva huyo akalalamika malipo ni madogo, lakini nikamwomba tu akakubali kishingo upande. Nilianza kutembea na huko nilikuwa naendelea tu kuwasiliana na mwenyeji wangu kwa njia ya meseji. Nimeshafika hapa kituo cha daladala, nielekee wapi sasa? Nilimuuliza vile. Sasa achana na hiyo barabara ya vumbi inayoingia huku kushoto. Pita kwenye uchochoro huu ambao unauona hapo, ni njia rahisi ya mkato, utatokea karibu na hospitali. Waichangamka haraka, daktari amebadilisha ratiba, unatakiwa uhamishwe sasa hivi. Aliniambia vile kupitia meseji. Nikaingia kwenye uchochoro ambao walikuwa wamenielekeza ukiwa na uchochoro mrefu hivi. Nilikuwa sijielewi kabisa muda ule, wala nilikuwa sijielewi kabisa muda ule. Hata nilikuwa sijui kama mwili wangu uko duniani. Nilikuwa sijielewi kabisa muda ule. Yaani nilikuwa naona kama mwili wangu ndio uko duniani unatembea, lakini akili ilikuwa nje kabisa ya dunia hii. Nimeshafika tayari, nipo kwenye uchochoro huu, naelekea mpaka wapi sasa? Nilimuuliza vile yule mtu, lakini niliona kimya, sijajibiwa. Kwa sekunde kadhaa sasa ndipo nikastukia kitu kizito kinatua kichwani mwangu nyuma kwenye kisogo. Nilijikuta nikiwa naona maluelue tu, kizunguzungu na nyota nyota za rangi tofauti tofauti, na kisha nikajikuta nikiwa naanguka kifudifudi mpaka chini kwenye mchanga. Niliulamba mchanga na mwisho wa siku giza likatanda tu mbele yangu.
Hajafa kweli huyo? Maana bosi amesema kwamba tumfikishe kwake akiwa hai. Nilisikia watu walikuwa wanaulizana maswali na milio kama ya gari, na huku mmoja alikuwa amekaa upande wangu wa kulia na mwingine alikuwa amekaa upande wangu wa kushoto. Hajafa huyu, wasiwasi wako tu, amezirai tu huyo, mwenzake alijibu vile. Wanamzungumzia nani? Na ni kina nani hawa? Nilikuwa najiuliza pale maswali, na huku nilikuwa nahisi maumivu kisogoni. Nikataka kunyanyua mkono wangu najishika kisogoni. Niligundua kwamba mikono yangu ilikuwa imefungwa kwa kamba ngumu, na hata macho yangu kumbe yalikuwa yamefungwa na kitambaa, maana hata mara baada ya kuyafumbua sikuona kabisa mbele. Wewe tulia, niliambiwa vile. Nyinyi ni akina nani na mnanipeleka wapi jamani? Utaelewa tu tukishafika unapotakiwa kupelekwa, nilijibiwa vile, na huku nilikuwa naingiwa na hofu kubwa moyoni. Tafadhali sana jamani, kwani mimi nimewakosea kitu gani? Haujatukosea kitu sisi, lakini sisi tunakupeleka kwa yule uliyomkosea kusudi kumalizane naye, na ukizungumza tena nitakupiga ngumi ya mdomo kama nilivyokupiga gongo la kichwani kisogoni. Nilitishwa vile, ndipo sasa kumbukumbu zikanijia za wakati nikiwa nazungumza na mtu ambaye alikuwa ananielekeza kwenye simu kuhusu habari za Sari kupata ajali ya gari na kulazwa hospitali. Nikajua tayari kwamba nilikuwa nimeshatekwa bila mimi kujua. Gari hilo lilisimama na watu wale wawili sambamba na watatu ambaye ni dereva wakanishusha kwenye gari na kunishika kama mwizi. Walianza kunipandisha kwenye jengo moja ambalo hili lilikuwa linaonekana kama lilikuwa ni ghorofa hivi, maana lilikuwa juu juu, na kisha tulipofika mahali ambapo nilikuwa nahisi ilikuwa ni ndani ya jengo hilo, wakanikalisha kwenye kiti na kuniongezea kamba nyingine ambayo hii waliifunga kwenye mikono yangu kwenye kiti. Nikabaki njia panda tu nisielewe kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, maana macho yangu yalizibwa nisiweze kabisa kuona chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Ndipo sasa nilipohisi kama kuna mtu alikuwa anakuja tofauti na wale ambao walikuwepo. Karibu sana bosi, uliokuwa unamtaka ndio huyu hapa amekuja, walimwambia vile yule mtu. Kazi nzuri sana, pesa yenu tutapeana kwenye gari. Mtu yule mwenye rafudhi ya Kihindi hata ongea yake aliwajibu vile, na alikuwa anashapia baadhi ya maneno aliyokuwa anazungumza. Nimewakosea kitu gani jamani mimi kwani? Naomba mniachie msinidhuru. Nilikuwa najaribu kuzungumza vile. Haujawakosea wote, lakini umenikosea mimi tu basi. Jamaa huyo Muhindi alijibu vile kwa Kiingereza. Alikuwa anaonekana hajui vizuri Kiswahili. Nilimuelewa vizuri kabisa kwa sababu Kiingereza mimi kilikuwa kinipiga chenga, hasa cha kusoma na kusikiliza, labda cha kuandika kidogo. Nimekukosea kitu gani? Vipi bosi, tumfungue macho? Mmoja alimuuliza vile. Mfungulieni tu, jamaa huyo Muhindi alijibu vile. Taratibu sasa nilitolewa kitambaa cha usoni na kumshuhudia Arjun mchumba wake na Sari akiwa amesimama mbele yangu akiwa na tabasamu tu. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Penzi la Binti wa Kihindi. Mimi naitwa Felix.